Habari ya kwako ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na ya kusisimua inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Hii ni sehemu nyingine tena ambayo naamini bila shaka itakwenda kukufunza na kukufanya ukajua unaishi katika dunia ambayo imejaa viumbe wa namna gani. Na kabla sijasonga na wewe katika sehemu hii ya tano ya simulizi inayoitwa Alipendwa na Jini Akampata Haya, ninaomba nikukumbushe ya kuwa sasa ile dua kubwa kabisa ya Harbul Qatil, dua ambayo imekusanya visomo aina tatu: kisomo cha Ahlul Badri chenye lengo la kurejesha ubaya uliotokea ulipotokea kwa yule mbaya aliyekufanyia, lakini pia kisomo cha kuvuta baraka pamoja na kheri katika nyumba, makazi au mwili, na tatu kisomo cha Alwiqaya, yani kisomo cha kinga. Visomo hivi vitatu vitafanywa kwa pamoja kupitia dua ambayo inaitwa Harbul Qatil, ambaye dua hii ni kwa ajili ya wale walioko mbali, na maanisha ya kuwa hata wale walioko mikoani katika nchi hii ya Tanzania na wale walioko katika nchi mbalimbali hasa South Africa, Dubai, Qatar, China, Korea na sehemu zingine, Brazil, Faransa, Marekani, Uingereza pamoja na maeneo mengine mbali mbali. Dua hii itafanyika mwezi 21 kuamkia 22 katika msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na utaratibu wa kujiandikisha katika dua hii kwa kila mmoja atashiriki kwa kuchangia au kutuma shilingi 10,000 kisha na majina yake matatu, na baada ya muda atakupa utaratibu maalum kabisa ambao utakayekuwezesha wewe kuweza kushiriki katika dua hiyo na utaratibu wa namna gani unaweza kufanya huko uliko. Ni dua muhimu sana. Kama unataka maelezo ya ziada yanayotosheleza kuhusiana na dua hii, basi rudi nyuma kidogo, kuna klipu ambayo tumeshaitengeneza toka juzi, klipu ambayo inazungumzia, imeandikwa shiriki dua hii ya Harbul Qatil. Naam, tumetoa maelezo ya kina zaidi inshallah. Na kama utahitaji maelezo ya ziada au utahitaji na wewe kushiriki kwa kutuma mchango wako, basi hakikisha kwanza unawasiliana na mimi moja kwa moja kupitia nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0672 930 143. Basi tusiseme mengi sana kwa sababu katika klipu hii sio mahala pake, imefanya kukukumbusha tu wajibu wako katika dua hii ya Harbul Qatil ukiwa na shiriki ni wale walioko mbali insha Allah taala. Naam, hata kama uko Dar es Salaam lakini unajua kabisa kwamba unatamani kushiriki katika dua hii, basi we tuma mchango wako kisha tuma na majina yako, lakini piga simu kabla ya kutuma huo mchango wako. Jina langu ninaitwa Dr. Hud Hud. Nambari yangu ya simu ni kama hiyo niliyoitaja 0672 930 143. Tunasonga na sehemu ya tano ya simulizi ulioisubiri Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Katika sehemu ya nne tukumbushane kidogo pale mahala ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia mahala ambako Jamal alikwenda katika mgahawa mmoja kwa ajili ya kupata chakula, lakini alipofika kwa hali ya ajabu kabisa wale walioko katika mgahawa ule ambao walikuwa ni baadhi ya watu walionekana kama wa mashehe walioondoka katika mgahawa na kumwacha Jamal peke yake, kitendo kilichomhuzunisha na kumkasirisha mama anayeshughulika na harakati za kuuza katika ule mgahawa na hatimaye kumfukuza Jamal pasina kupata chakula chochote. Tukumbushana kidogo, panasema Jamal alitimua mbio na kwenda kutafuta mgahawa mwingine, japo hakujua kilichomfanya au kilichowafanya wale mashehe wakimbie ni kitu gani. Tunasonga mbele na sehemu ya tano. Njiani Jamal alikuwa akijiuliza maswali mengi juu ya maisha yake yanavyozidi kubadilika na kuwa mabaya kuliko hata alivyokuwa akidhani. Kuna wakati mawazo yalimtawala sana Jamal na kumfanya hata muda mwingine kuingia barabarani na kutembea katikati ya barabara bila ya kujua kama yuko sahihi au la. Honi za mabasi yanayoenda mikoani pamoja na gari ndogo zilizokuwa zikimpigia Jamal honi na kumfanya shtuke na kutoka katikati ya barabara. Kuna muda alishindwa kabisa kutembea na kwa asilimia kubwa kwa alichokuwa na kiwaza hakuweza kukifahamu hata kidogo, na hii ndiyo iliyompa hofu na mashaka kwa kutahamaki kila muda.
Ilifika muda Jamali akawa kama mtu aliyechanganyikiwa kutokana na kuwa alianza kujiweka vumbi aliloliokota chini na kujiwekea kichwani kwake bila ya kujali anachafuka au la. Katika kufahamika alikuwa hafahamiki, hivyo kila mpita njia awe kwenye gari au hata nje ya gari alikuwa akimchukulia Jamal kama kichaa, lakini ilikuwa sivyo kwa namna ya vituko alivyoanza kuvionyesha barabarani kwa kuchota vumbi na kujiwekea kichwani. Ni ishara ya wazi Jamal alikuwa kama alianza kuchanganyikiwa. Kitendo cha Jamal kuchanganyikiwa ghafla kilikuwa kazi ya bibi yake Zainash, na alifanya hivyo ili aweze kumchukua Jamal na kumpeleka katika koo za majini wengine ili aweze kuongezewa na kufanyiwa utaratibu angalau wa kurudi kuwa imara na kuongezeka kwa miaka yake ya kuishi. Na pia alikusudia kumchukua Jamal ili aende akapata maelekezo ya ziada namna gani anaweza kupata muda wa zaidi wa kuishi bila ya kujua kama Jamal ndo kipenzi cha mjukuu wake Zainash. Bibi huyu, Bibi Mahike, ambaye alishauriwa na Zainash kumtafuta mtu au binadamu ambaye anaweza akafanikisha swala zima la yeye kupata uimara wa afya yake, na alikubaliana na Zainash na hatimaye kuja duniani kwa ajili ya kumtafuta. Lakini alimuona Jamal na akapenda kumchukua Jamal bila ya kujua ya kuwa Jamal ndiye alikuwa kipenzi cha Zainash ambaye ni mjukuu wake na Bibi Mahike. Bibi Mahike alivyotua tu mahala pale karibu na mahala alipokuwa Jamal, wakati Jamal akiendelea na shughuli zake za kawaida za kujimwagia vumbi kama mtu aliyechanganyikiwa, Bibi Mahike alimnyoshea kidole Jamal, kisha akaondoka naye kwa kupotea mahala hapo. Walipofika tu jinini, bado Jamal alikuwa hajarudi katika hali yake na alikuwa amechafuka sana, hasa kichwani, kutokana na kuwa alikuwa akijimwagia vumbi alilokuwa akiliokota chini mithili ya mtu aliyechanganyikiwa. Lakini kumbe ni ukweli kuwa Jamal hakuwa amechanganyikiwa, isipokuwa ni athari za jini wa kizee huyu, yaani Mahike, baba ya bibi yake na jini Zainash. Bibi Mahike alimtunza Jamal mpaka siku ambayo Zainash atakavyokuja na kuondoka naye na kwenda katika koo za majini. Kwa upande wa dada yake na Zainash ambaye ni Ayania, yeye alirudi nyumbani kwa Jamal kwa ajili ya kuhakikisha kama atakuta maiti ya Jamal, kwa sababu alikuwa amekwisha mtegea toka mwanzo baadhi ya madawa ili Jamal akitoka aweze kuangamia. Alienda kaangalia ikiwa mlangoni, kutokana na kuwa alikuwa amemtegea Jamal madawa hili tu pindi tu atokapo nje iweze kumwathiri. Lakini ilikuwa tofauti sana, na alihisi huenda Jamali akawa bado amelala, kwa sababu alikuta mlango wake ukiwa bado umefungwa kwa nje na hakuna ishara ya kuwa aliweza kutoka. Dada yake Jamal, Ayania, hakutaka kuamini kama bado Jamal itakuwa amelala, hivyo akaamua kupitisha jicho lake katika njia ya kijini. Alijitahidi japo mwanzo alimuia vigumu kufanikisha hilo, lakini baadaye alifanikiwa. Na alipoangaza katika chumba cha Jamal, kama kweli Jamal alikuwamo ndani. Baada ya kuwa amefanikiwa kutizama na macho yake amefanikiwa kuangalia kinachoendelea ndani ya nyumba, hakuamini alichoona ndani humo. Hakuweza kumwona Jamal. Pia hata mlango wa Jamal aliotokea kwa nyuma ulikuwa haupo. Na kilichosababisha mpaka Jamal kutoka nje bila ya kuwepo kwa mlango wote ule ni ulinzi aliokuwa nao, na ulikuwa ukimfuata kila aendapo, japo kwa Bibi Zainash ulishindwa kufanya kazi kabisa na kuhofia kuuliwa na Bibi Zainash na Bibi Mahike. Yote sababu Bibi Mahike alikuwa na nguvu za ajabu mno, kulingana na kuwa ni jini aliyoishi zamani mno, yani alikuwa na nguvu za ajabu. Dada yake na Zainash ambaye ni Ayania alipiga kelele kama mtoto mchanga na kuahidi lazima tu atamuua Jamal, iwe au isiwe, ni lazima atamuua. Ayania aliondoka nyumbani hapo na kuelekea moja kwa moja hadi dukani kwa Jamal, huku wakati akiwa njiani alianza kuandaa mashambulizi ya kumuua kikatili. Lakini wakati anatembea alipita njia ambayo ndipo ilipokuwepo mgahawa.
Aliyofukuzwa Jamal, huku akiwa amejibadilisha na kuwa kama mwanamke mwenye shida na aliye na mtoto mgongoni. Kisha akaingia ndani na kuulizia katika hoteli hiyo, "Samahani dada, kuna kijana mweupe ana sharubu kiasi, pia si mnene sana, ni wa wastani, hajaja hapa kula chakula?" "Ndiyo kaja dada yangu, ila nilimfukuza, ananifukuzia wateja." Bila ya Ayania na Zainash bila ya Ayania kujibu chochote, alihisi itakuwa yupo dukani mwake, hivyo akaondoka na kukupaa hadi dukani. Alipofika alikuta duka limefungwa, hivyo akaamua kurudi alipotoka. Wakati anatembea njiani, huku akiwa amejibadilisha na kuwa kama mwanamume mtanashati aliokuwa amependeza, na kupita hadi mahala Jamali alipokuwa ameketi na kujimwagia mavumbi kichwani. Alichukua vumbi la mahala pale na kulilamba na kugundua Jamal amechukuliwa na jini. Hivyo kwa akili zake akajua ni Zainash na akaamua kupaa na kurudi ujinini kwa lengo la kumfuata Jamal ili amuue, kwa kuwa aliamini ya kuwa kama Zainash ndiye kamchukua, maana yake amempeleka ujinini. Ayania alipofika nyumbani kwao ndio muda ambao Zainash alikuwa anafika na yeye nyumbani hapo kutoka kwa bibi yake ambaye ni Mahike. Ayania alimwanza mdogo wake kwa kusema, "Wewe mjinga, umempeleka wapi Jamal?" Ayania alimhoji Zainash na kumfanya ashtuke. Ayania bila ya kusubiri Zainash alijibu swali lake, alimhoji swali la pili. "Wewe Zainash, umempeleka wapi Jamal? Unajifanya mjanja, unamficha mpaka unamuondoa duniani na kumleta huku. Basi ngoja tuone utamficha mpaka lini, na lazima nimuue." Ayania aliondoka na kumwacha Zainash huku akizidi kushangaa na kupata hofu yote sababu ya kauli za dada yake Ayania. Kauli zile zilimshtua sana. Hakuamini kama Ayania anataka kumuua Jamal. Pia hakuamini kama Jamal hayupo duniani. Ndipo akaamua kuwasiliana na kiumbe alichokuwa amekiweka kwa Jamal na ulinzi, lakini kiumbe hicho akikuweza kumjibu Zainash jambo lolote lile. Machozi ya damu yalianza kumtoka Zainash, ndipo akaamini ya kuwa kwa namna moja ama nyingine dada yake anahusika katika hilo. Ndipo akamfuata hadi chumbani kwake na kumkuta anajitizama katika kioo chake. Ndipo hapo akaanza kumchoma na moto, kitendo kilichofanya dada yake apige kelele na kuomba msaada kwa baba yake. Baba yake alipokuja aliupuliza moto huo kwa sekunde na kuuzima. "Mwanangu, una nini? Mbona unampunguzia miaka ya kuishi dada yako? Ona mpaka sasa umeshapunguza ni zaidi ya miaka 10 sasa ya kuishi. Uone kama dada yako anaweza wahi kufa? Kwa nini usimsamehe kwa kosa alilolifanya?" "Baba, nampenda Jamal." Zainash alianza kutokwa na machozi ya bila ukomo, kisha akaondoka mahala hapo na kwenda chumbani kwake, huku akimwacha dada yake akiwa upande wa chini akiendelea kuugulia maumivu makali yaliyotoka katika mwili wake. Ayania alishindwa kabisa kurudi katika hali yake, kitendo kilichofanya amuombe msaada baba yake. Ndipo baba yake akazungumza maneno fulani ya yenye lugha ya kijini na kumfanya Ayania kurudi katika hali yake ya kawaida na maumivu kutokomea kabisa. Kwa sababu Jamal ndiye alikuwa chanzo cha ugomvi wote huo, ndipo baba yake na Ayania na yeye akaamua kupanga njama za kumuua Jamal bila ya kujua sura yake ikoje. Hakutaka kumhusisha yeyote kwa kujua huenda ingefahamika endapo akipanga njama hizo na mtoto wake mkubwa, yaani Ayania dada yake na Zainash, bila ya kujua ndio ulikuwa mpango wake. Kufikia mpaka muda huo, Jamali alikuwa na maadui watatu, yaani Ayania baba yake na Ayania pamoja na bibi yake na Ayania dada yake na Zainash pamoja na baba yake na Ayania pamoja na bibi yao kina Ayania na Zainash ambaye ni bibi Mahike. Dada yake Zainash aliamua kukaa kimya bila ya kuongea na yoyote yule na kuahidi siku ifuatayo Ataenda kwa bibi yake ambaye ndiye aliye na Jamal, na hii ilikuwa inahatarisha maisha ya Jamal. Zainash aliondoka na kwenda duniani ili akamtafute Jamal, lakini alienda kila sehemu aliyokuwa anajua, hakuweza kwani alimkosa Jamal, lakini alimkosa. Aliamini Jamal hawezi kusafiri kwani bado alikuwa na mambo mengi ya kufanya. Zainash akiwa amejibadilisha na kuwa kama nafsi, kitendo kilichofanya ashindwe kuonekana na mtu yoyote yule, aliamua kuzungumza baadhi ya maneno ili kama Jamal amesafiri ajue mahala alipokwenda, lakini hakuweza kufahamu chochote kutokana na kuwa Jamal alikuwa katika himaya ya bibi yake ambaye ni Mahike. Mambo yalizidi kuwa mazito na kumtoa machozi Zainash. Alihisi kulikosa penzi aliloliita kama penzi adimu kutoka kwa Jamal. Alijua aliyofanya yote hayo si mwingine bali ni Ayania dada yake. Akapanga kumfanyia kitu kibaya dada yake kwa mambo yaliyojitokeza kwa haraka, aliyemfanya Zainash ashindwe hata kwenda kwa bibi yake Mahike na kusogeza siku za mbeleni, ndipo aende kujua ya kuwa ameshamwelekeza bibi yake, hivyo akiona amechelewa ataenda mwenyewe bila ya kujua kama Jamal ndiye mtu anayeenda kutolewa kafara na bibi yake, kwa kujua kama dada yake anapanga siku za kwenda kwa bibi yake, hivyo atamshauri bibi yake amsindikize na wafanye kazi kwa haraka bila kumsubiri Zainash, ili mpango wake wa kumuua Jamal uweze kufanikishwa bila matatizo ya aina. Naam, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu za Alipendwa na Jini Akampata Haya, wacha leo tuishie hapa katika sehemu hii ya 5 na tukutane katika sehemu ya 6 ya simulizi inayoitwa Alipendwa na Jini Akampata Haya. Kumbuka ni kila Jumatatu ndio simulizi hii inatoka. Ukiona imewahi basi unashukuru, lakini kwa kawaida itatoka kila siku ya Jumatatu. Izingatiwe ya kwamba sasa hivi ni kipindi kidogo cha mvua, kwa hiyo muda na utaratibu wa kuiandaa simulizi unakuwa ni muda mdogo sana. Hatuna maeneo yaliyokuwa vizuri sana kiasi ya kuwa mvua ikiwa inanyesha basi uandaaji wa simulizi unakuwa mgumu. Kwa hiyo nafasi na muda unaopatikana ni mdogo mno wa kuandaa, hivyo turidhike na hichi kinachokuja, lakini pia kuna maandalizi mazuri ya kufanya tuwe na dakika zitaweza kuongezeka ili mradi kila kitu kiweze kuwa sawa sawa. Tutajitahidi tu dakika zetu zisipungue 15, huko tunakokwenda zitaongezeka mpaka kufika 30 katika siku za usoni. Turidhike na hiki na tutaendelea na hadithi hii tamu nzuri wiki inayokuja inayoitwa Alipendwa na Jini Akampata Haya. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0672 930 143. Unaweza kunitafuta kwa njia ya ushauri pamoja na namna nyingine yoyote. Lakini pia ninakukumbusha usisahau kujisajili katika dua ya Harbul Qatil, dua ambayo imekusanya visomo vitatu, ambayo ni kisomo cha Ahlul Badri, ambapo ni dua maalum kwa ajili ya kuweza kurejesha ubaya kwa yule aliyekufanyia. Lakini kisomo cha pili ni kisomo cha kuvuta baraka pamoja na kheri, na kisomo cha tatu ni kisomo cha wiqaya, yani kisomo cha kinga ambacho kina lengo la kufanya protection ama ulinzi dhidi ya uchawi, majini, husda za watu wabaya. Namna ya kushiriki katika kisomo hicho popote kule uliko wewe ni kutuma mchango wako ambayo ni gharama ya shilingi 20,000 kwa kila mshiriki mmoja, na nambari za taratibu kutuma mchango nitafute inbox kwa nambari ya simu niliyoitaja ya 0672 930 143, kisha nitakufahamisha namna gani unaweza kuwasilisha mchango wako. Mchango unaanzia shilingi 20,000 na unaweza kutuma zaidi ya hapo kulingana na uwezo wako na namna ambavyo unataka kushiriki hiyo dua na imani yako wewe mwenyewe. Na vile vile utaratibu tutaweza kutoa ni kwamba unaweza utafanya nini ukiwa nyumbani kwako ile siku ya dua. Dua itafanyika mwezi 21, inaitwa Duau Harbul Qatl. Ni dua ya Harbul Qatl. Harbul Qatl ni dua, ni pigo baya sana hili dhidi ya wabaya ambao wanatufanyia mabaya mbalimbali. Naomba nikushauri kitu kimoja, wewe ambaye bado hujafanikiwa kusubscribe katika channel yetu ya Jitihada TV, hakikisha una subscribe sasa katika maneno yaliyoandikwa katika lugha nyekundu subscribe, kisha itakuja upande wa kulia kwako alama ndogo nyeusi ya kengele. Ibonyeze ile alama ya kengele, utakuwa umeruhusu kupata notification update zote ambazo zitakuwa ni zenye kuja hapa. Jina langu naitwa Dr. Hud Hud, tukutane katika sehemu ya 5. Tukutane katika sehemu ya 6.
Hii ni sehemu